Nazo jumbe za amani na upendo zilishamiri katika makanisa tofauti humu nchini na pia ng'ambo, huku waumini wa Kikristo wakijumuika kusherehekea Pasaka. Maaskofu katika jumbe zao za Pasaka kwa waumini walitoa wito wa kuenezwa kwa upendo na uvumilivu katika jamii. Mwanahabari wetu Jacqueline Macharia alihudhuria baadhi ya misa hizo hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa hiyo.
Katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, waumini walisherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo kwa nyimbo na densi, wakiongozwa na askofu mkuu wa eneo la Nairobi, Philip Anyolo. Kwa waumini wa Kikatoliki, kilikuwa kilele cha kipindi cha Kwaresma cha mfungo wa siku 40 na toba.
We want to appeal to all our leaders, even now as we talk about various leaderships party, ruling parties or government and other opposition parties, we want to talk to them that they may manage our country in a way that people will live loving one another.
Katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, mamia ya waumini walijumuika kwa ibada ya Jumapili ya Pasaka, huku mahubiri yakitolewa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit. Hapa pia ujumbe wa amani ulisheheni mahubiri yake.
As a people, as a nation, let us not disrupt our peace, because it is a peace of Christ in us. We need peace in our nation, peace of mind, peace in our families, peace in our communities.
Katika kaunti ya Mombasa, Askofu Mkuu Martin Kivuva aliwahimiza wanasiasa kukumbatia wito wa mazungumzo kati ya serikali na upinzani bila masharti kwa kuweka mbele changamoto zinazokumba taifa hili.
Talking is not about seeking personal benefits. We truly hope they will address the always uplift Kenyans. They should listen and solve the political hurdles that keep ailing us.
Katika makao makuu ya kanisa Katoliki, Papa Mtakatifu Francis aliongoza misa katika kanisa la St. Peters ambapo alitoa wito wa amani na maelewano katika nchi zilizoathirika na vita, ukame na hali ngumu ya maisha. Papa huyo mwenye umri wa miaka 86 alirejelea kazi yake baada ya kulazwa hospitalini siku za hivi majuzi kutokana na ugonjwa wa bronchitis. Akiwahutubia zaidi ya waumini 45,000, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kufanya juhudi kumaliza vita, migogoro na umwagikaji wa damu ulimwenguni, hususan katika nchi za Syria, Russia, Israeli, Palestina, Haiti, Ethiopia, Sudan na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.